Hii na Queen Yusuf.
Mionzi ina faida nyingi kwa maendeleo na ustawi katika jamii. Pia inatumika kwenye sekta mbalimbali ikiwemo afya, kilimo na viwanda. Dr. Leonard Nkuba ni mtafiti wa mionzi kutoka Tume ya Nguvu za Atom Tanzania. Hapa anaeleza majukumu makubwa wanayoyafanya ili kukuza teknolojia ya mionzi hapa nchini.
Majukumu makubwa mawili, moja la kudhibiti matumizi salama ya mionzi na teknolojia ya nyuklia, lakini nyingine, jukumu kubwa la pili ni kuchagiza ukuaji wa teknolojia nyuklia katika kwa maendeleo ya Watanzania kwa ujumla.
Hapa akaeleza faida na hasara za matumizi ya mionzi na suala zima la uelimishaji wa mionzi katika jamii.
Wengi wanaweza wasiwe na ufahamu kwa sababu jinsi ya tabia ya mionzi yenyewe ilivyo, haionekani, huwezi ukaishika, yani ni kitu ambacho mtu anaweza kafikiri ni nadharia. Tunatoa elimu kwa watu kuhusu faida na madhara yatokanayo na mionzi iwapo itatumika isivyopasa. Moja ya elimu tunazozipeleka kwa jamii ni kwamba kuwapa uelewa watu. Kwa mfano, mama mjamzito anapoingia kwenye kupata huduma hospitali na akatakiwa kufanya x-ray, kipimo ambacho ni kwa ajili ya uchunguzi, basi mama anashauriwa aeleze. Lakini pia tunamshauri radiographer, yule mpiga picha, awe na tabia ya kuuliza wateja wake, hasa wanawake, kwamba wewe ni mjamzito ama sio.
Lakini kukuja kwa teknolojia ya nyuklia, basi unaweza ukatumia dakika moja pale pale site unapata majibu hapo hapo. Kwa hiyo ni faida mojawapo, na pia faida hii unaweza kuiona pia kwenye ujenzi wa miundombinu kama reli ya SGR yenyewe pia inatumia teknolojia hii ya nyuklia, nayo wanatumia nuclear gauge wakati wa kuweza kujenga au kutandaza zile reli.
Ikiwa ni maonesho ya elimu, sayansi na ubunifu yanayoendelea hapa jijini Tanga, nao baadhi ya wananchi wameeleza ni kwa namna gani wamepata elimu kuhusu teknolojia hii.
Ila nashukuru kwa siku ya leo nimepata elimu ya kutosha. Nimetambua kwamba mionzi inayotumika hospitali ni mionzi salama, na hawa ndio wanaohusika kudili na hiyo mionzi kwa wale ambao wanaopigwa x-ray, na 100%, yani ile mionzi yote nimegundua kwamba ni salama.
Queen Yusufu, Star TV, Tanga.
Kongole kwenu wataalamu wa mionzi kwa ajili ya kuipa jamii elimu hiyo juu ya mionzi.